Ni kama mipango ya mwalimu Sven Vandenbroeck imegoma hivi kuendana na kile ambacho walidhamiria kuweza kukifanya kwenye mpambano wa hii leo kwa kuweza kumtumia mchezaji ama wachezaji wake Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya pamoja na Luis ambao wamesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, ikiwa ni mara baada ya taarifa za awali kuonyesha kwamba Simba walikuwa wameshakwisha kumalizana na vibali vilikuwa vinatumwa, lakini baadaye vikakwamishwa tena. Kama cha Kichuya kilikuwa kama tayari wameshakubaliana, lakini baadaye Simba wametoa taarifa nyingine ya kukanusha na kuandika kuwa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ITC yake, yani international, wanasema international, alisema hapa Senzo kuhusiana na tafasiri halisi ya hizi ITC na ndizo anazoziangalia kuona namna gani ya kuweza kuziweka sawa. Ni International Clearance Certificate ambayo inatolewa na klabu husika ambao mnamchukua mchezaji haswa katika timu za nje ya Tanzania, sio Simba na Yanga wala Azam, ni timu zingine. Kwa mfano inapotokea nchini Uganda, nje ya Afrika Mashariki, lakini pia mataifa mengine. Kwa mfano Kichuya ametokea Misri, ambako ndiko alikuwa anakipiga, lakini mwenzake ametokea Msumbiji, lakini Afrika ya Kusini ndio ilikuwa klabu yake Mamelodi Sundowns ambayo ilikuwa ikimiliki kwa mkataba halali. Kwa hiyo hao ndio ambao bado mpaka sasa hivi wameendelea kukwamisha. Simba wametoa tafasiri sasa na taarifa kuhusiana na wachezaji wao hao wawili, Shiza Ramadhani ya Kichuya ITC yake iliyotolewa na shirikisho la soka Misri, lakini baadaye ikasitishwa. Kwa sasa tunasubiri maamuzi ya kamati ya hadhi ya wachezaji ya FIFA kuhusu jambo hilo. Lakini Luis Miquissone ITC yake bado haijatolewa. Jambo hilo linafanyiwa kazi pia na FIFA, na majibu ya mwanzoni ya FIFA walihitaji maelezo zaidi, tuliwatumia Jumamosi iliyopita. Kwa sasa tunasubiri maamuzi ya kamati ya hadhi ya wachezaji yani FIFA, kitu ambacho pia ndo maamuzi ambayo huenda yakachukuliwa na tukapata mrejesho kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi, labda huenda wakatumika kunako mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu hii leo Simba wanakamilisha mzunguko wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania na wataanza mzunguko wa pili dhidi ya JKT Tanzania, ambako utakuwa ni mchezo pia ambao ni muhimu, na Simba wanapambana hii leo saa 1 za usiku kuweza kuhakikisha kwamba wanatimiza zile alama ama zile alama 50 walizozitarajia, huku Haji Sunday Manara akiendelea kukazia kwamba lengo lao ni kutoa ubingwa kwa kutimiza alama 100, kitu ambacho pia si rahisi sana kwa sababu ya timu zingine zimeendelea kuonyesha umuhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Simba wanaingia katika pambano hili wakiwa hawawezi tena kuwatumia wachezaji hao ambao mwalimu awali ni kama alikuwa na mpango nao, lakini mpango wake ni kama umekwama ama kufeli hivi kuendana na namna ambavyo alikuwa amepanga kuwa. Mwalimu ikumbukwe kunako pambano lililopita dhidi ya Coastal Union aliweza kupata ushindi uliweza kuendelea kumuimarisha kileleni akiwa na alama zake 47. Anaingia kwenye pambano hili akiwa anajiamini zaidi, ikiwa ni mara baada ya kupata ushindi mfululizo kwenye michezo aliyocheza Mwanza, lakini aliyocheza Dar es Salaam hajapoteza mchezo hata mmoja, licha ya ushindani mkubwa ambao amekuwa akikutana na timu mbalimbali ikiwemo Namungo ambaye ilimshikilia karibia dakika ya 90 kumalizika, ndio Simba akapata goli la ushindi kupitia Meddie Kagere. Lakini kikosi ambacho alianza nacho kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ilikuwa ni Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Gareth Michael, Rasto Nyoni, Tairo Santos, Gerson Fraga, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Ibrahima G Migomba, Ibra Kadabra mzee wa makorokoro. Lakini bench ama wachezaji wa kiba substitution alikuwa ni Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma, Saidi Ndemla, Sharaf Eldin Shiboub, lakini Hassan Dilunga pamoja na Francis Nyambura Kahata. Baadaye pia waliweza kumpata ama kupata matokeo walioweza kuyapata ambayo ilikuwa kambani na Furaha ambaye alifunga dakika 7 dakika 79 kwenye mchezo huo uliopigwa kunako dimba la Taifa. Na hii leo pia mchezo unapigwa kunako dimba la Taifa, muda ukiwa ni saa 1 za usiku. Wenyewe wakiwa wanafahamu kabisa Polisi Tanzania kwamba wanakutana na Simba, timu ambayo inataka kufikisha alama 50, lakini ikitaka kufunga ama kumaliza mzunguko wake wa kwanza kwa kuweza kufanya vizuri dhidi yao. Lakini mechi hiyo ya kufunga raundi ya kwanza ya upande zote, kwa maana kwamba Polisi Tanzania wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wanafahamu fika kwamba Wanaenda kufunga mzunguko wa kwanza ikiwa ni mara baada ya kuweza kucheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania na kupata ushindi wa goli moja, goli ambalo lilifungwa na Jimmy Shoji dakika ya 70, mchezo ambao walikaribishwa na JKT Tanzania kunako mchezo huo walikuwa wageni, na moja kati ya pambano zuri kabisa ambalo lilishuhudiwa kwa uzuri, Polisi Tanzania wakibuka na ushindi. Polisi Tanzania wamekuwa na utaratibu wa kuweza kuwatumia baadhi ya wachezaji ambao wakianza na Yusuf golini, lakini pia Lucian akiwa akianza kama beki, Yasin miongoni mwa beki hatari, pia Mohamed pamoja na Pato. Lakini katikati kumekuwa na Majogoro miongoni mwa watu hatari, Sabilo, Shoji, Mateo Kaheza, lakini pia kwa na Busitwa ambao kunako mchezo uliopita dhidi yao Young Africans, wakati huo akiwepo Ditram Nchimbi, waliweza kufanya maajabu katika pambano hili. Lakini bench ama wachezaji wao wa akiba wamekuwa ni Peter Manyika, Shaban Kayombo, lakini pia Eric Mobi, Chamungu Mobi na Atanas wamekuwa wakianza nao katika michezo mbalimbali, na hicho ndio kikosi ambacho walikipiga nacho dhidi ya JKT Tanzania na baadhi ya michezo mingine mbalimbali tuliyoshuhudia hivi karibuni, na wamekuwa miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikijitahidi sana na ambayo wameweza kufanya vizuri kwa siku za hivi karibuni kuendana na namna ambavyo wamekuwa wakipambana na mengine mbalimbali. Polisi Tanzania Football Club ni miongoni mwa klabu pia ambayo imeonyesha ushindani kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kushinda michezo kadhaa, lakini pia ikijikita kwenye nafasi ya 7 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako wameweza kuonyesha ukakamavu wa nguvu zaidi kwa kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa pia ushindani mwingine tena kwenye pambano hili dhidi yao na Simba ambao unapigwa saa 1, na ni moja kati ya pambano ambalo wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa sana. Na ikumbuka mchezo wao ambao walikipiga dhidi ya Mbeya City, walifanikiwa kupata pia ushindi kwenye pambano hilo ambalo walicheza Ushirika Moshi wakiwa nyumbani. Walifungwa, ilikuwa ni kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Nakumbuka Mbeya City waliweza kuwapiga goli moja ambalo lilifungwa na Mohamed Mkopi, na baadaye pia wakashinda kwa penati 3-1 baada ya kutoka sare kwenye muda wa kawaida. Kwa hiyo waliondolewa kwenye mashindano hayo, lakini pia wanaingia kwenye mchezo huu wakifahamu fika kwamba Simba mbinu zao ni zipi, na wanafahamu fika, na mwalimu ataingia kwenye mchezo huu akiwa na tahadhari kubwa sana, kwa maana kwamba kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza yale mazingira mazuri ya kuweza kuingia kwenye pambano hili kufanya vizuri. Mwalimu wao amekuwa ni miongoni mwa kiongozi bora sana katika mapambano mengi ambayo wamekuwa wakicheza na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Lakini pia Jimmy Shoji amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwa upande wao, hata kwenye mchezo uliopita ndiye aliyefunga kwa pambano hilo, na ilikuwa moja kati ya mapambano mazuri pia. Tushuhudie pia pambano hili litakuwa ni pambano la aina gani na mengine mbali mbali tutakayoshuhudia kuendana na kile ambacho kitakuwa kimefanyika na kujua ni kwa namna gani nani atapata ushindi, ukiwa ni mchezo wa mwisho kwa timu zote mbili, mchezo wa 19 Polisi Tanzania wakiwa mchezo wao 18 kabla ya pambano hili wameweza kufikia alama zao 30. Simba kwenye michezo 18 wamefikia alama 47, ikiwa ni mara baada ya kuweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui, lakini pia wakitoa sare michezo miwili dhidi ya Young Africans na dhidi ya Tanzania Prison, nazungumzia wa Jela Jela. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 nani ataibuka na ushindi katika pambano hili.
Naam, kikosi cha timu ya Polisi Tanzania kesho kitashuka katika uwanja wa Taifa kikiwa ni wageni wa timu ya Simba Sports Club, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni hitimisho kwa raundi hii ya kwanza. Na hapa leo asubuhi timu yetu ya Polisi Tanzania imefanya mazoezi na mkurugenzi wa ufundi anaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo huo. Mwalimu, tuambie mmejiandaje katika mchezo wa kesho?
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Wachezaji wote wazima na kila kitu kiko sawa. Tumemaliza mazoezi ya mwisho katika uwanja mkubwa wa Taifa. Kwa hiyo tunasubiri Simba tu tufanye kitu ambacho tumekiandaa.
Watu wengi wamekuwa wakihofia kucheza na hizi timu kongwe, nasema kongwe, lakini je, kwa upande wetu Polisi Tanzania ikiwa kama ni timu ya taasisi, ni timu ya jeshi la polisi ambayo huwa hatuogopi au hatuhofii kitu chochote. Je, kesho tunawaambia nini mashabiki wetu katika kuelekea huo mchezo?
Na nafikiri mashabiki wetu tunawaambia waje tu kwa kutupa support kwa sababu timu iko vizuri na hatuogopi Simba. Simba ni klabu kikubwa lakini hatuogopi, tunawaheshimu. Kwa hiyo Tunaweza kufanya makubwa, waje kuiona timu yao ikimaliza mzunguko wa kwanza wa ligi hii.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Polisi Tanzania Ali Mtule akizungumza nami. Yeyote kwa yote ni kwamba kesho tunachohitaji sisi ni alama tatu muhimu ili tuendelee kujiweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani wajitokeze kwa wingi, na ambao wako mbali basi wasogee karibu na runinga zao itakapofika saa 1 usiku ili waweze kushuhudia burudani kabambe hii ambao timu yetu ya Polisi Tanzania imesafiri kutoka kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni Frank Geoffrey huyo afisa habari wa timu ya Polisi Tanzania akizungumza na mkurugenzi wao wa ufundi kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya mnyama.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tunaamini tunahitaji kushinda mchezo kuliko wao, kwa sababu sisi tunataka ubingwa. Sisi tunagombea race za ubingwa. Mechi hii ina faida kwetu kwa sababu tunafikisha points 50, na nilisema mwanzo wa msimu kabisa kabisa kwamba licha kwamba tunataka kutetea ubingwa wetu, lakini tumeweka lengo kama club tufikishe points 100 kwa this season. Yaani najua Simba ni club sio tu inayotaka mataji, lakini inayotaka kuvunja na record zake zenyewe. Hakuna klabu ambayo imewahi kufikisha points 100 katika msimu mmoja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nadhani tuna haja na ipo hoja ya Simba kuweka rekodi hiyo, na tukishinda kesho manake tunafikisha nusu ya lengo katika mzunguko wa awali. Kwa hiyo target kwenye mzunguko wa awali itakuwa imefikia.
Naam, hata hivyo Haji Manara amesema licha ya mkakati wao bado wanatambua ugumu wa ligi kuu na amewaonya mashabiki wa Simba kwamba wasiamini kuwa wanaweza kushinda kila mchezo.
Nimesema kwamba tumeweka malengo ya points 100, lakini sio rahisi. Sio rahisi, ni ligi ngumu sana hii. Unakutana na wanaume wenzio ambao wamejitayarisha kama wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweka lengo usifikie. Lengo ni kitu kingine na kulifikia ni kitu kingine. Uzuri ni kwamba ukishakuwa na malengo unakuwa na ile spirit ya kulitimiza ile lengo lako. Sasa mimi niwaombe washabiki wetu watuunge mkono. Lakini kuna kitu kimoja lazima wakielewe na kiweke very clear. Simba haiwezi kushinda kila mechi. Sio Simba tu. Hakuna timu duniani itashinda kila mechi. Haipo. Haipo. Na haitakuwepo. Kwa hiyo nataka niliweke very clear hili. Yaani ukiamua kupenda mpira, unashabikia soka, basi tambua unashabikia mchezo ambao kuna siku timu unaoshabikia itafungwa. Timu unaoshabikia itatoa draw. Shida yetu baadhi yetu tunadhani au tunadhani Simba ina haki ya kushinda kila mchezo. Hatuna haki hiyo.